Nikiwa kidato cha 4, Mandojo alikuwa kidato cha pili. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana. Kwa lugha nyingine nilimlea. Kwa lugha rahisi, huyu mbunge wenu mnayemuona leo, inawezekana Mandojo alichangia sana katika kunishauri, lakini kunilinda, lakini vile kunilea, na ndio maana leo mkapata mbunge ambaye ndugu yake leo hapa tunaenda kumzika. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, Mandojo mdogo wangu alituheshimisha sana watu wa Manyoni. Nakumbuka wakati mimi nimetoka pale Mwanzi Sekondari nikaendelea na masomo ya juu. Alipomaliza form 4 nilipata taarifa kwamba Mandojo sasa hivi ni mwanamuziki mkubwa na wote ni mashahidi. Ameshirikiana na wasanii wakubwa ambao leo hii wapo hapa, wamekuja Manyoni kwa sababu ya heshima ambayo alitupa huyu mdogo wetu Mandojo. Kwa kweli mimi nitoe pole nyingi sana kwa ndugu wa marehemu, hususan shemeji yetu mke wake. Hatukutegemea hiki kifo. Niliachana na Mandojo 1996. Lakini mwaka huu wakati wa Mwenge alinipigia simu saa 2 usiku. Akaniambia, Kaka Pius uko wapi? Nikamwambia nipo hapa kwenye Mwenge. Akaniambia nipo Samaria huku. Nikamwambia njoo huku kwenye Mwenge. Akaniambia kaka nakuja. Alipokuja nikamwambia panda pale juu kwenye stage. Panda pale juu kwenye stage ukaperform. Mandojo alipanda pale juu kwenye stage akaperform. Niliachana na Mandojo 1996, lakini Mungu amenikutanisha naye mwaka huu kwenye Mwenge. Sikutegemea kama ningekutana na Mandojo tangu 96. Mungu alipotenganisha mimi nikaendelea na maisha yangu, lakini naye akaendelea na maisha yake. Mwaka huu nimekutana naye alipokuja siku ya Mwenge. Wale mliokuwepo siku ya Mwenge ni mashahidi, na ndio siku ambayo mimi Mandojo nilikutana naye tangu 96. Lakini alipo perform alinitafuta akaniambia, kaka mimi nataka nikalale. Nikamwambia kwa nini unaondoka bado mapema? Akasema hapana, ngoja niende nikapumzike. Kwa kweli kama walivyotangulia kusema wenzangu, yule kaka alikuwa anajiheshimu sana. Na niliposikia taarifa ya msiba wake, nilianza kukumbuka siku ambayo alinitafuta siku hiyo usiku. Amekaa zaidi ya miaka 20 hajanitafuta, lakini alikuja kunitafuta siku hiyo usiku. Mungu alikuwa na makusudi yake. Lakini ndugu zangu, sisi wote ni wasafiri. Alipanda mbegu nzuri kwa vijana wetu. Huwezi kujua, wakati Mungu ametupeleka kusoma pale Mwanzi Sekondari, kila mtu alimwandalia kipaji chake. Yeye alimwandaa kuwa msanii, mimi akaniandaa leo kuja kuwa mbunge wenu. Kwa hiyo hata sisi ambao tunabaki tujue kwamba Mungu ametuandalia vipaji vyetu. Lakini vile vile hatujui ni lini sisi Mungu atatuchukua. Kwa hiyo nirudie kuwapa pole nyingi sana wana Manyoni kwa kuondokewa na ndugu yetu, kijana wetu ambaye mimi mbunge wenu nilicheza naye, na mimi nilikuwa nakaa mitaa hii hapa ya Mwanaudawa, na muda mwingi sana nilikuwa nakutana naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye kimsingi mimi namfahamu vizuri sana, kama mtu ambaye niliweza kuishi naye, nilisoma naye. Kwa hiyo mateso yote yale tulikuwa tukiyapata tukitoka hapa kwenda kusoma Mwanzi na yafahamu. Kwa kweli tumepata pigo kubwa sana. Inawezekana angekuwa msaada mkubwa sana kwenye familia yake, mke wake na watoto wake, lakini vile vile hata kwa jamii kwa ujumla. Sisi kama wananchi wa jimbo la Manyoni Mashariki na kwa niaba yao, mimi nirudie kuwapa pole, lakini tutaendelea kuwa karibu sana na familia. Lolote lile ambalo familia watahitaji kutoka kwetu wasisite kutuona, lakini vile tutashirikiana na serikali. Na nimefurahi kumuona mwanahabari wetu na afisa utamaduni wa wilaya upo hapa, na umeniambia mmetoa vile vile salamu za mkurugenzi. Wewe ni mlezi wa wasanii wote katika halmashauri ya wilaya Manyoni, naomba hili ulichukue. Tunajua huyu alikuwa ni sehemu ya hii familia, lakini vile vile ameheshimisha sana halmashauri yetu. Likitokea lolote lile familia inahitaji msaada, afisa habari wetu wa wilaya naomba utujuze ili tuone kwa jinsi gani sisi kama halmashauri, lakini mimi kama mbunge na wananchi kwa ujumla tuhakikishe kwamba tunaweka alama hasa hasa kwa watoto wake na familia ambaye ameiacha. Kimsingi alitupa heshima kubwa sana. Baada ya kusema hawa, narudia tena kuwapa pole nyingi sana ndugu zangu wa Manyoni. Naomba tuende tukamuhifadhi ndugu yetu. Nawashukuruni sana, asanteni sana.